So guys, karibu sana kwenye E-News kubwa kuliko. Mimi naitwa Gakon, you can call me Medusa all day every day. Pita kwenye my IG right now, andika kwenye Bailey Medusa, alafu kila kitu kinakuwa like it's my shoes. My shoes inawapa sana watu shida leo, you know? Yeah. So leo kwenye E-News kubwa kuliko guys, tumepiga 101 interview na Mboto. Mboto ni mchekeshaji wa zamani, amefanya vitu vingi sana sana kwenye industry ya comedy. Na Mboto kupitia E-News kubwa kuliko amezungumzia kuhusiana na wachekeshaji wa sasa hivi kwamba wanatumia nguvu nyingi sana, lakini kuna muda wanaenda mpaka wanavunja maadili, wanatumia lugha ambazo hazihitajiki kabisa ili kupeleka ujumbe. Lakini pia amesema kwamba shida zake zina raha sana, yaani yeye shida zake ni za raha. Kuna muda nafikiri kwamba okay, mbona kama mimi shida zangu ni za raha big time. So we have Mboto kwenye E-News kubwa.
Wewe unakubali kwamba ni legend kwenye hii tasnia ya comedy Tanzania?
Mimi nakubali. Ukikubali wewe, mimi nani nipinge? Yeah.
Kuna namna ambavyo sasa hivi kama game imekuwa na challenge kidogo. Wadogo zenu wamekuja ku take over, especially wamekuja na huu muundo wao stand up comedy. Ukijaribu kuangalia kwenye digital platforms wamekuwa wanakimbiza sana. Mnaivaje hii challenge, mnaiface vipi kuendana na speed ambayo iko kwa sasa?
Kwanza wanatakiwa washindane wao, sio mimi kushindana na wao. Wao ni wadogo zangu, mimi natakiwa nibariki sasa.
Lakini sio kushindana nao.
Nikisema mimi niingie tuanze kushindana itakuwa ni makosa. Mimi natakiwa niwabariki sasa. Anakuja mtu unambariki. Unajua kuna wale wazee, mtu anachukua maji anaweka mdomoni na kutemea kwa kubariki yani. Kwa hiyo na mimi pia nipo kwa ajili ya kuwabariki. Mimi nafurahi ninapowaona wadogo zangu wanafanya vizuri. Kwa hiyo ninapowaona wao wanasonga na wanafanya vizuri, mimi kwangu inakuwa ni burudani, najisikia raha iliyopitiliza. Kwa hiyo mimi ninayejisikia raha nikisema nianze kwenda kushindana nao, nitakuwa nawakosea na nitawakosea wadogo zangu. Yeah.
Kipi ambacho unahisi kwamba pengine labda unahitaji support kutoka kwa legends ambao wametangulia? Ukijaribu kuangalia the way wanavyofanya kwenye format yao, kuna matobo gani ambao unahisi kwamba hey, wadogo zetu hapa na hapa kidogo bado inabidi tutafute kaka zao?
Sana inawezekana pia kuna mapungufu ambayo wao wanayo sehemu yao. Kuna baadhi ambao sio wote, kuna baadhi ya mapungufu ambayo wao wanayo ni matumizi ya nguvu sana kwenye sanaa yao. Kwa sababu nishaona watu wanapochekesha, kuna wengine wanatumia nguvu sana, kuna mwingine anatumia matusi, anahisi nikitukana atakuwa yuko sawa, kuna mwingine anatumia yani kuna vitu ambavyo wao wanavifanya sisi tulikuwa tukiviogopa. Wadogo zetu kuna baadhi, sio wote, kuna baadhi wamekuwa sio waoga. Wanatakiwa tu watambue kabisa kwamba hii Tanzania ina taratibu zake, sio Kenya, sio nchi nyingine. Hii ni Tanzania, ina utaratibu wake. Taratibu zake ni kwamba kusiwe na uvunjifu wa amani, kusiwe na matusi, kusiwe na vitu vyovyote vibaya. Huko tu ina maana wakiweka sawa. Nikisema hivi nafikiri wenyewe wanaofanyaga hizo watakuwa wanatambua kwamba ni kitu gani ambacho mimi nakizungumzia.
Kuna mtu ananiambia, alinidokezea kidogo akaniambia, bwana, katika vipindi vyote sasa hivi Mboto ndo anapiga hela.
Katika
Vipindi vyote Mboto sasa hivi ndo anapiga hela, karudi utotoni sasa hivi.
vipindi vyote tena, vipindi gani na gani?
Hapo nikaa najiuliza ni kwamba sasa hivi eti ndio sasa hivi tunapiga hela, ni inawezekana kokote ulitengeneza jina, lakini sasa hivi unasema kwamba Mboto sasa hivi ndo unaona ni kitambi kimetoka. Sasa wewe Mboto sasa hivi ndo ana hela.
Kitambi ni kuridhika na shida zako. Ukiamua kuzichukua shida zako kaziweka karibu, kazikumbatia, basi kitambi kinaweza kikaja. Ukisema
Unataka kuniambia shida zinaridhisha na kutoa kitambi?
kuna muda mtu anakaa kwenye ana shida zake na nini, anakaa kwa sababu kuna yale mawazo kila siku ukiamka ni hayo hayo. Da, sina hela. Sina, unajua kuna muda unakuwa huna hela mpaka mwenyewe unajisikia raha yani. Yani huna hela, yani unaona kabisa kwamba unajua mimi sina hela. Bwana, yani raha. Yani unakaa unaona kabisa kuna raha mtu unaisikia. Kwa sababu wao wenye hela kuna muda raha hii ambayo wewe unajisikia ambayo huna hela, wao hawaisikii wala hawaioni. Umenielewa? Kwa sababu anaweza akawa na hela alafu akawa na mambo mengi akashindwa yani anachagua vyakula, mara sukari, mara sijui vitu gani, mara nini. Mimi hapa na raha, yani raha nilionayo matatizo yana raha nyi. Yani kuna muda unajiona kabisa kwamba unajiona una burudani kwenye shida zako. Kwa hiyo na uoni sababu, kwa sababu kama kichwa hiki nikisema nikingoe nikupachikie wewe, unakufa dakika zako mbili.
Taratibu.
Lakini kuna muda ni the way wewe unavyoyapokea yale matatizo yako. Kwa hiyo mimi nimeyapokea, nimeamua kuishi nayo, nimeyakumbatia. Yanapotokea mtu sijui kuna jambo baya limetokea, mtu anakuja kwa ajili ya kukutisha, anakuja lengo lake akutishe, afu ukigeuka unamwangalia wewe, afu akikuangalia wewe anaweza akastuka yeye akakimbia. Mimi sina kubwa zaidi, nawaambia tu Tuendelee kufuatilia vipindi vyetu vya Kitanzania, lakini mashabiki wasiwe wao chanzo cha kuwatukana tukana watoto hawa au vijana ambao wanaochipukia. Wanapokosea basi jaribu ni kuambia. Sisi mlikuwa mnatuambia tukikosea, huwa mlikuwa mnapata nafasi nzuri sana ya kutuambia umekosea Mboto, umefanya hiki, au sijui Bambo umekosea. Bambo huyu hapo amerudi. Kwani kuna shida?